Ndugu watazamaji wa Bichamu Online TV, leo kama tulivyokuwa tukiendelea kuzungumza kwamba imetokea tukio katika msikiti wa Taqwa Bunju B Dar es Salaam la mtu muumini wa msikiti kuingia ndani ya msikiti. Alikuwa amechelewa kidogo, akamkuta mwenzake anaswali, na kama ilivyokuwa imani yetu ya Kiislamu au ibada ya Kiislamu tunaposwali, inawezekana ukamkuta mwenzako kama umechelewa jamaa, unamkuta tuna tabia, tuna desturi ya kugusa mgongo. Alivyoguswa tu mgongoni, yule bwana ambaye alikuwa anaswali peke yake akahisi kachukuliwa nyeti zake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ndugu mtazamaji, hapa tutazungumza na imamu wetu mkuu katika msikiti huu wa Taqwa, atuathibitishie hili tukio limetokea kweli. Mzee Sefu Mshindo, hebu tuthibitishie imekuwaje?
Naam. Huyu bwana alikuwa na swali.
Naam.
Amekuja mwenzie kutaka kuunga jamaa.
Naam.
Akamgusa bega.
Allahu Akbar.
Alipomgusa bega tu, yule alipogeuka kavunja swala, kamdaka yule mwenzie.
Naam. Kamkwida.
Kamkwida.
Subhanallah.
Alipomkwida pale, anaambia bwana, umenichukulia vyombo vyangu.
Vyombo gani?
Vyombo gani? Mimi sasa ume wangu haupo hapa. Wewe umenichukua, umenishika bega, umeuchukua.
Subhanallah.
Tukamuita yule akakaa hapa, tukafanya usuluhishi inshallah. Basi tukiamaliza kwa hivyo, tukafanya dua kumwombea naye asiwe na hilo.
Mzee Sefu Mshindo, yule muumini unamfahamu?
Yule muumini wote Wote namfahamu.
aloguswa bega. Ni vijana wako na wajua.
Nawajua, na huyo alomgusa mwenzie pia namtambua. Wote nawajua.
Sasa mzee wetu kama kiongozi wetu wa dini na kama mzee wetu katika mji wetu wa Bunju, unawashauri nini wajukuu zako?
Na washauri Na washauri na Watanzania kwa jumla.
Tanzania kwa ujumla.
Sisi mpaka makamo haya yametokea matukio mengi mengi tumeyaona.
Ndio.
Tuwe na tahadhari kwa hizi propaganda zilizoletwa na watu.
Sawa sawa.
Anakaa anatengeza, tunaletewa sisi, tunaichukua tu mara moja, tunaifanyia kazi. Hili lisiwe kwa sisi Waislamu, sivyo hivyo.
Tutauana bure.
Tutauana bure. Watu unamwambia huyo mwingine anatokea na gaziba ndugu yake kanyang'anywa vyake, wanampiga, anaweza akafa bila sababu yoyote.
sana Watu wanaojifanya watu wenye hasira.
Tuwe na tahadhari hilo, ndugu Waislamu, tuwe na tahadhari hilo. Tuchukue nani mambo yetu hayo na mitandao yenu hiyo. Mimi sijui hiyo mitandao ndani mna nini au mna nini. Lakini wanaichukua wao alafu wanatia ndani ya akili zao mpaka misikitini inaingia.
Mzee Sefu Mshindo, wewe huna smartphone?
Nini?
Smartphone, yani simu ya smart, hizi simu kama hizi za kisasa.
Mie yangu inayo iko cha kwacha hii tu bwana. Nikapiga simu nani mie Mbaraka basi.
Basi.
Namjibu basi.
lakini Babu, vitu vingi vinakupita
Bora vinipite, mara vingine havina maana.
Potelea mbali kama hivi vya kuuana.
Kuuana
lakini inakuwa ni shida.
Na shida sana.
Barakallahu fi. Basi mzee wangu tunakushukuru.
Inshallah.
Tulitaka uwathibitishie vijana wako, wajukuu zako.
Limetokea hapa kwetu. Leo limetokea kwenye swala la asri.
Mashaallah.
Limetokea hilo na tukaliweka sawa basi. Allah ameletea khairi inshallah.
Barakallahu fik. Asante mzee.